Watazamaji, kama wewe ni wa kwanza kufungua video hii, tunaomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziupload. Uko na mimi mwandaji wenu naitwa Noel Lucas, karibu. Ili kuwa na afya bora ni muhimu kuzingatia mambo muhimu ambayo yataweza kukusaidia kuweza kuboresha afya yako ya kimwili, kiakili, pia hata kihisia. Sasa hii leo tumekuandalia mambo ya msingi ya kuweza kuyazingatia ili kuweza kulinda afya yako. Mambo hayo ya msingi tuliyoyaandaa, jambo la tatu ni jambo la kushangaza na kustaajabisha, hivyo unastahili kuendelea kubaki ili uweze kutambua mambo hayo matano ni yapi. Jambo la kwanza na la msingi la kuzingatia ni kula lishe bora. Tumia vyakula vyenye virutubisho bora. Hakikisha mlo wako unajumuisha vyakula vya asili, mboga za majani, hata matunda, pia nafaka kamili, hata hivyo hivyo protini yenye afya kama vile samaki, kuku, hata maharage na mafuta yenye afya kama vile mzeituni. Hivyo kitu cha msingi zaidi cha kukiepuka, hakikisha unaepukana na vyakula vya kisasa ama kwa lugha ya kigeni tunaita processed food. Vyakula vyenye sukari nyingi, mafuta mengi na chumvi nyingi vina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuathiri afya yako, hivyo inaweza ikakupelekea kuweza kupata magonjwa mbalimbali kama vile shinikizo la damu, pia magonjwa ya moyo, hata kuongezeka kwa uzito uliokithiri. Jambo la pili la kulizingatia ili liweze kukusaidia kuweza kulinda na kujenga afya yako ni kufanya mazoezi mara kwa mara. Hapa tutazungumzia mazoezi ya aerobic au cardio. Mazoezi kama kutembea, kukimbia, kuogelea au kupanda milima husaidia katika kuboresha mzunguko wa damu, afya ya moyo, pia husaidia katika kudhibiti uzito. Mazoezi mengine muhimu ya kuyafanya ni mazoezi ya nguvu. Hapa tutazungumzia mazoezi kama vile kuinua uzito ama Pilates. Mazoezi haya yanasaidia sana katika kujenga misuli, kuongeza nguvu, pia hata kuboresha kimetabolic. Hivyo jitahidi kufanya mazoezi mara kwa mara, hata mara 150 kwa wiki, ili iweze kukusaidia kuweza kudumisha afya bora. Jambo la tatu la msingi na la kushangaza ambalo kila mwanadamu anatakiwa kulizingatia ili liweze kumsaidia kuweza kulinda afya yake ni kuishi kwa msimamo wa kiafya ama lifestyle choice. Zingatia msingi wa maisha bora kwa kufanya maamuzi sahihi. Kuishi kwa njia bora hakuishi tu kwa mlo wala mazoezi, bali ni mtindo wa maisha wa kudumisha afya ya mwili, akili pia na roho. Hii ni pamoja na kufanya uchaguzi wa afya katika kila kipengele cha maisha yako. Jambo la nne la msingi kwako wewe mtazamaji ambalo linastahili kulizingatia kila aina ya maisha yako unayoyaishi ni kufurahia maisha, ama kwa lugha ya kigeni tunaita happiness. Hivyo katika kipengele hiki unatakiwa kufurahia kila unachokitenda. Shiriki katika kila shughuli ambayo wewe unaipenda na kukufanya ujihisi furaha, kama vile kusafiri, kujihusisha na sanaa, hata pia michezo. Hali hizi zina faida kubwa sana kiafya, ukizingatia akili, kimwili, hata pia kiroho na hata kihisia. Hakikisha unapata muda wa kutosha wa kupumzika na familia yako au marafiki wako. Huu ni wakati mzuri wa kutatua changamoto za kila siku na kuboresha ustawi wako wa kihisia. La tano na la mwisho kwako wewe kulizingatia ni jitunze kimwili pia kiakili. Hivyo unapaswa kushirikiana na familia hata marafiki ili iweze kukusaidia kuweza kukuza ushirikiano mzuri baina yao, na hali hii itaweza kukusaidia kuweza kukuletea faida kubwa ya akili yako kimwili hata kihisia. Shughulikia hisia zako. Kudumisha afya ya akili ni muhimu sana, kama vile kudumisha afya ya mwili mzima. Pindi tu unapokuwa unajihisi huzuni, wasiwasi au mawazo, usisite kutafuta msaada kwa njia yoyote ile kutoka kwa wataalamu wa afya, hususa wale wa afya ya akili, pindi ambapo unakuwa unapatwa na matatizo hayo. Hivyo ndugu watazamaji, kwa kuyazingatia haya inaweza kukusaidia kuweza kufikia afya bora kwa muda mrefu na kuboresha ustawi wako kimwili, kiakili, hata pia kihisia.
Kwa hayo yote, mimi sina budi kuwashukuru wote ambao mmekuwa mkifuatilia kila kitu ambacho tumekuwa tukikituma juu ya mafunzo na elimu kwa ujumla kuhusu swala zima la kiafya. Nashukuruni sana, asanteni.